Particularly choosing Zanzibar to establish an academy. So I want to say that I am extremely pleased, and I want to convey my appreciation on behalf of my government. And that is something I was looking forward a lot. We had that in mind. How could we establish academies here? But coming from a person like yourself, that will boost it immensely. And I want to say today here that we are ready. We are ready to work with you and the children of Tanzania a chance. And we believe, as you said, we have a lot of talents. All they need is a good beginning, a good start. So with your support and my government, 100% full support, we can make this possible. We will have a lot of more tourists coming in just because of your visit here. So thank you, and indeed, you have been very gracious and to come to Zanzibar and think about this, the establishment of the academy.
To be one of the first guy who helped Zanzibar to build an academy.
Kesho na lengo yake kubwa tumemtumia sisi kama Wizara ya Utalii kwa ajili ya promotion. Baada ya kuja katika dhana ya utalii tukazungumza, akaniambia napenda Zanzibar. Zanzibar nimeipenda, I need to do something kwa ajili ya Zanzibar. Kwa hiyo akasema maisha yake yote ametumia katika mpira, kwa hiyo akasema lazima zawadi ambayo amekuwa nayo kwenye maisha itunuku Zanzibar. Kwa atasema na hapa tutajengea academy ambayo itakuwa very professional, ambayo itakuwa ni kwa ajili ya vijana wetu kuwakuza kiutaalamu katika masuala ya michezo.